Hiki ndicho chumba ambacho utakuwa unapumzika wakati wote ukiwa unafanya kazi.
Ni kweli mume wangu, najua ni haki yako, nitakupatia.
Nimepata taarifa zako kuwa unaolewa.
Kuna siri gani inayoendelea hapa? Ila nitajua tu ukweli.
Ndio wewe kunavonuka. Sio hujaoga na siku ngapi? Alafu nakuja hapo kidogo na ndio maana hata wageni hawaingii ndani kwa sababu ya kiharufu chako.
Umesahau kwamba rafiki yangu ndio aliyokuleta kwenye hii kazi?
Kumbe unijue mshenzi wewe.
Unavuta sigara ya nini jamani? Unatafutia mimi matatizo humu ndani jamani. Unataka nifukuzwe kazi au? Kwa nini upokee simu zangu? Nakupa masaa 24 ya kujifikiria na nakupa masaa 24 ya kufanya mpango mimi nije niishi humu ndani.
Nilipokutana na wewe sikuamini macho yangu, moyo wangu ukachagua mahali pasipofaa. Kwenye
Sijali. Nimepata taarifa za ujio wako, na sio kwamba sijakuona, ila samahani. Vipi, kuna taarifa gani umekuja nazo?
Mimi tu nilikuwa nataka nikufanyie surprise. Mimi sina taarifa yoyote.
Surprise? Mi sipendi mambo ya surprise. Moyo wangu mimi ni mdogo sana, na moyo wangu una vyumba vinne tu. Cha kwanza nimempa Mungu wangu, yaani aliyeniumba. Chumba cha pili nimempa mama yangu aliyenileta duniani. Chumba cha tatu nimekipa familia yangu, familia inayonitegemea mimi. Na chumba cha nne nimewekeza kwa ajili ya pesa. Kwa hiyo sidhani mambo ya surprise yana umuhimu kwangu, lakini kama surprise yako haina umuhimu, bora tu usiiseme.
Nimekuletea chakula maana sifurahishi na unavyokula nje ya nyumba kila siku.
Lakini nyuma yake kulikuwa na maumivu. Nilijua kuna mipaka nisiyopaswa.
Nataka ule ushibe, sio ufanye kazi vizuri.
Asante kwa kujali, ubarikiwe sana.
Sawa, mimi naenda. Haya.
Basi sawa, nikupatie nauli.
Nilivyokuja ndo nitakavyorudi. Hata usijali.
Okay, sawa.
Aya,
Nitarudi baadaye nyumbani.
Sawa, mimi naenda. Alafu nimesahau. Baadaye nitakuwa na maongezi na wewe bosi kidogo.
Sawa, haina shida. Nikirudi nitakuona.
Haya.
Jana nilirudi nikiwa nimechoka sana, ila leo yaumul Juma, siku ya mapumziko, leo nikasema nikusikilize.
Wewe bwana, nilikuwa na mimi na pacha wangu alikuja jana.
Ngoja kwanza, ina maana wewe una pacha?
Ndio.
Unajua kuna kitu sikielewi na siku. Okay, ni makosa yangu kukujua kiundani. Sawa, kuna habari gani?
Yaani pacha yangu mimi alikuwa anaomba aje kuishi hapa.
Anataka kuja kuishi hapa?
Ndio.
Karibu, mwambie akaribie hapa, haina shida. Tena familia itaongezeka, tutakuwa wengi. Mwambie akaribie, lakini sheria namba moja ya nyumba yangu, sitaki mambo ya anasa. Nafikiri wewe mwenyewe unaelewa.
Nashukuru, maana ilikuwa ni hilo tu. Nashukuru sana kumkubalia dada yangu aje akae hapa.
Vipi kwanza, umepika nini?
Hii ni wrong choice ya moyo wangu. Nilichagua penye machozi badala ya furaha.
Karibu mezani. Nimepika wali na maharage. Na kuna ndizi pale kidogo. Karibu. Karibu mezani.
Haina shida. Nakuja huko.
Sawa, karibia sasa.
Nilipokutana na wewe sikuamini macho yangu. Moyo wangu ukachagua.
Wewe vipi? Umevaa kishamba hivi? Akili yangu imechoka. Unakaa kwenye mjengo kama huu, afu unavaa kimaskini hivyo. Ukichoka kupiga hizo ngonjera zako utanikuta ndani.
Penzi yakawa siri ndani ya giza.
Priska, vipi?
Poa. Hichi kilichotokea leo sijui hata mke wako akijua itakuwaje.
Umeanza.
Maana humu ndani kama unavyoona familia sasa hivi imeongezeka, kuna dadangu. Yaani hapo akijua sasa itakuwaje Mungu wangu.
Usiogope, mimi ndio baba wa hii nyumba. Hii ni siri na naomba iwe siri kwa wakati wote. Labda wewe sasa ndo uwe lopolopo, ila unajua nini Priska, usiogope. Kwani kuna chochote unachohofia?
Ndiyo, namuogopa sana mke wako mimi.
Don't worry bana, kuwa na amani. Tena kwa sasa hivi mke wangu ni mtu wa kutokatoka sana, kwa hivyo hamna kitu chochote kibaya ambacho kitatokea, na lolote litakalotokea mimi nitakulinda na nitakuwa na wewe bega kwa bega. Tumeelewana?
Sawa.
Okay, sasa sikia, mimi ngoja niende chumbani kwangu, sawa? Bye. Niage basi.
Mungu wangu. Hey, vipi? Safi tu. Una maana hujalala mpaka sasa hivi? Haikuhusu. Niwe nimelala, niwe sijalala. Kwanza mimi sio mfanyakazi wa humu ndani. Haikuhusu. Haya bana, mimi nalala. Sasa nimeota ndoto gani? Mungu niepushie mbali na hii ndoto. Sijawahi kumpenda kabisa yule mwanaume. Yule ni bosi wangu kabisa yule. Sijui itakuwaje.
Nilipokutana na wewe sikuamini macho yangu, moyo wangu ukachagua mahali pasipofaa. Kwenye tabasamu lako niliona upendo, lakini nyuma yake kulikuwa na maumivu. Nilijua kuna mipaka nisiyopaswa kuvuka, lakini moyo hukusikia sauti ya akili. Nilipenda mtu ambaye si wangu, nikapoteza amani niliyokuwa